Wake alikuwa hawezi kutembea kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 4, lakini baada ya kujisaidia hichi kitu, baada ya kumwombea, anasema amepokea nguvu sasa hivi, kuna mabadiliko ameanza kuyaona kwa mtoto wake.
Oh, Yesu.
Mungu nabii.
Ndio.
Mama huyu anasema ya kwamba alikuja kukuona ofisini, mtoto wake alikuwa hawezi kutembea kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 4 Na miezi 2.
Ndio. Mwaka mmoja na miezi minne.
Anasema ya kwamba alipokuja kukuona ofisini ukamwombea mtoto, anasema ya kwamba baada ya kumwombea tu, alipofika nyumbani mtoto alipojisaidia kuna kitu cha ajabu sana amekitoa hapa kwenye haja kubwa. Anasema baada ya kutoa kile kitu, sasa hivi anaanza kuona kama mtoto wake amepokea nguvu, anaanza kutembea kidogo, ukimshika kwa ni kama kuna nguvu imeanza kumwingia, maana ilikuwa ni mwaka mzima na miezi 2 hawezi kutembea. Lakini baada ya kujisaidia hichi kitu, baada ya kumwombea, anasema amepokea nguvu sasa hivi, kuna mabadiliko ameanza kuyaona kwa mtoto wake.
Mpe Yesu makofi.
Amen.
Karibu.
Mimi kwa majina naitwa Mtumishi Mary. Kwa sana mahospitali sijapata jibu lolote. Nimetembea kwa madaktari wakubwa hadi kwa wazungu nimefika, lakini tatizo la mtoto wangu halijagundulika. Nilipokuja hapa nikaingia ofisini nikakueleza, ukanipa karatasi.
Nikakuandikia karatasi.
Ndiyo.
Ulikuja lini?
Jumapili iliyopita.
Ile juzi ya Jumapili ya kuwekewa mikono.
Ndiyo.
Kumbe ni juzi.
Ndiyo.
Ehe.
Nilipofika nyumbani siku ya Jumatatu jioni saa 11, mtoto alikuwa ananisumbua sana. Baadaye akajisaidia kifaa fulani kimeandikwa namba 11 toa 279, kina mstari mwekundu na mistari mingine imechorwa chorwa, na huku hivi kinatoa mwanga mkali sana. Mtoto wangu sasa hivi amepata nguvu kidogo, ukimnyanyua anaweza toka tembea naye.
Alikuwa hawezi kunyanyuka kabisa.
Ndio,
Hawezi kunyanyuka kabisa.
ndio.
Hana nguvu yoyote kwenye mwili wake.
Alikuwa hana nguvu, yaani ukimnyanyua hivi analia, ni kama anasikia maumivu.
Oh. Baada ya kumwombea akaenda akajisaidia Jumatatu hicho kitu.
Ndio,
Baada ya kujisaidia mtoto akapata nguvu.
amepata nguvu, hata amechangamka zaidi.
Oh, Yesu. Kama wachawi wanaweza kufanya sayansi yao wakaingiza hii huko, wewe umeambiwa tumbo lako nini? Kuna kile kizazi chako kimeondolewa, hawawezi kufanyaje kuzaa mtoto. Kama wachawi wamefanya sayansi yao wakaingiza hiki cha kwao huku, na mimi nafanya sayansi ya jina la Yesu.
Ndio.
Pokea cha ambacho kimeondolewa kwenye maisha yako. Kama Bwana ishivyo, na kiharibu na kiteketeza katika jina la Yesu. Amen. Wow. Barikiwe.